Mpira ni mchezo wa makosa na makosa yanatokea ili kuweza kurekebisha ili kuweza kupata ubora zaidi kesho. Kweli mechi za nyuma tumefanya vibaya, matokeo kwa mazuri. Sana sana mchezo wa mwisho na YFA na Pamba hatukupata matokeo mazuri na matokeo ambayo sio mazuri kwetu sisi. Lakini tukielekea kwenye mchezo wa ligi kuu tumejiandaa vizuri kuweza kufanya vizuri na tumeweza kurekebisha makosa yote ambayo tumeweza kuyafanya katika mchezo wa nyuma, na hali ya timu ilivyo sasa tumeandaa kuwa imara kuweza kupata matokeo. Lakini vile vile pia nikija upande wa mbinu tumejenga mpango mzuri kuweza kufanya vizuri, na pia eneo la mwisho tukiangalia mchezo wa mwisho tumecheza vizuri, tumejenga nafasi nyingi, tumeshindwa kufunga, lakini hilo tumelifanyia kazi mazoezini na tumeongea na wachezaji na tumeweza kufanya kwa vitendo na kila kitu kiko sawa kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Hatuwezi kusema kwamba imepoteza kwamba tuje tuwadharau, hapana. Lakini kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni timu nzuri ambayo imejiandaa vizuri sana, na pia ukiangalia michezo ambayo imebakia, kila timu inahitaji kushinda. Kwa hiyo na pia vile vile inahitaji kushinda vile vile. Kwa hiyo timu imejipanga kushinda na sisi tumejipanga kushinda vile vile na tumejiandaa vizuri kushinda mechi ya kesho. Msimamo ukiangalia ulivyo, timu yote kishinda inasogea sehemu nzuri na timu yote kifungwa inakuja sehemu mbaya. Kwa hiyo unakuta mechi zilizobakia zote ziko tough na kila mtu anataka hizo mechi. Lakini vile vile kwa msimamo tupo sisi mpaka sasa hivi sisemi kwamba ni sehemu salama na sehemu nzuri. Kikubwa tumejipanga kufanya vizuri hizi mechi mbili za nyumbani kuweza kupata pointi ili kwenda kwenye sehemu nzuri zaidi, kujitoa pale tulipo kwenda sehemu ya juu zaidi. Timu inaandaliwa kwa ajili ya kupata matokeo kwa sababu focus sasa hivi ipo kwenye NBC Premier League. Na tumekaa na wachezaji sisi benchi la ufundi tumekubaliana kazi ambayo iliyopo kwetu kwenye hizi mechi 7 zilizobakia za kwetu, ambazo tuna mechi 4 nyumbani, tuna mechi 3 away, lakini tumekubaliana mechi ambazo za nyumbani tupate matokeo na mechi ambazo kwa away tupate matokeo ili kuweza kuwa sehemu salama kwa ajili ya msimu ujao. Kiukweli tunaomba sana mashabiki wetu watusupport na wasikose kesho kuja. Tunawahitaji sana kwa sababu tunaamini kwamba umoja wao pia na sisi tunapata nguvu tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho, ukizingatia ni moja ya michezo muhimu kwetu, ukizingatia nafasi yetu tuliopo kwa sasa. Kwa hiyo inahitaji matokeo ya ushindi zaidi katika mchezo wa kesho, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri katika mchezo huo. Sometimes inatokea tunakuwa tuna haraka ya kupata matokeo kwa sababu mechi za nyumbani ndio mnakuwa mna advantage zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunakuwa tuna push, lakini vitu vinapokuwa vinaenda vile msivyotarajia ndo sometimes inatokea hiyo kitu. Lakini kwa mchezo wa kesho nadhani kila mtu yuko tayari kiakili na kimwili kuweza kufanya vizuri. Inatuumiza kwa sababu matokeo sio mazuri na nafasi sio nzuri, ukizingatia na msimamo sasa hivi ulivyo, watu wanazidi kusogea juu. Kwa hiyo hatupati usingizi sisi kama wachezaji, ukizingatia hii ndo kazi yetu na Mashujaa ndo mwajiri wetu, akiwa sehemu mbaya hatuwezi kuwa vizuri kiakili na furaha pia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, nadhani tutaanza kuanzia mchezo wa kesho, watu wataona mabadiliko na pointi tatu zitabaki kwetu. Hawajitokeze kwa wingi na endelee kutusapoti, tuna appreciate kazi yao wanaoifanya kutupa hamasa kwetu, na kesho wasisite kuja uwanjani, watatoka na matokeo mazuri.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika salama katika mji wa Kigoma. Tumeingia jana usiku na tunashukuru Mungu, kikosi chetu chote cha Fountain Gate kiko salama, wachezaji wote wako katika hali nzuri, na leo tutakuwa tuna session yetu ya mwisho kabla ya kesho kwenda kupambana na timu ya Mashujaa. Tunafahamu kwamba ligi inachezwa vizuri, lakini kila timu inatumia vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini katika football, mpira, kuna advantage ndio, lakini sisi tunafahamu na tunajua jinsi gani ya kukabiliana na timu yenye advantage ya kutumia uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo mikakati yetu yote tumeshaitengeneza na tunaenda kuimalizia katika session yetu ya mwisho ya jioni kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kupata pointi zote tatu, sio moja.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, na nia yetu ya kuja Kigoma huku tumekuja kutafuta pointi yoyote, na ukiangalia ligi inapoelekea pointi yote ni muhimu katika michezo yetu kutokana na ratiba ilivyokaa. Ratiba iko tight, kwa hiyo sisi tumekuja kutafuta pointi tatu, ikikosa tutafuta pointi moja. Ndio. Sisi kama wachezaji kutokana tupo away, mentality zetu zote tulishaziweka vizuri kwa sababu tupo away, tunajua mtu akiwa nyumbani ana advantage kubwa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa kila hali, kwa kutokana na pressure yoyote tutakayokutana nayo, sisi tumejiandaa kwa kila hali.
Na tumejiandaa kwa ajili ya pointi tatu muhimu.
Naitwa Abubakari Ali Kisala. Matarajio ni mazuri kwa sababu timu haipo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo hii mechi tunatarajia tushinde ili tuwe kwenye nafasi nzuri kubaki kwenye ligi. Timu iko vizuri kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita, mchezo wa Pamba Jiji, timu ilicheza vizuri lakini tulikosa tu matokeo kwa sababu ndo mpira na ndo matokeo ya mpira. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi mwalimu mpya Mayanga amekuja pale, nadhani timu itafanya vizuri na kwa sababu tuna wachezaji wazuri, mashabiki, timu wanapata support. Kwa hiyo tunategemea matokeo mechi ya kesho. Kwa sababu Mashujaa ni timu ngeni kwenye ligi, ndio msimu wa pili tumeingia kwenye ligi. Kwa hiyo nadhani kuanzia msimu unaofuata kama tutabakia kwenye ligi na tutafanya vizuri, nadhani tutazidi kufanya vizuri zaidi kwa sababu timu ina mapungufu mapungufu ambayo mwalimu mpya nadhani ameyaona, lakini pia kama mwalimu ameona mapungufu mechi au useme msimu ujao, viongozi na kupitia benchi la ufundi watafanya marekebisho na imani Mashujaa itakuwa nzuri zaidi msimu unaofuata.
Naitwa Hussein Ramadhani Musa, ni mshabiki wa Mashujaa FC kindakindaki kutoka Mwandiga. Sisi ndio mashabiki original wa Mashujaa. Kwa mechi ya kesho, sababu tuna mechi kama kadhaa hivi hatuko vizuri. Kwa tunahitaji mechi ya kesho lazima tupate ushindi ili tuwe katika nafasi nzuri. Tunapenda kuambia mashabiki wote wajitokeze kwa wingi kwa mechi ya kesho, ni uhakika lazima tushinde kwa vyote vile. Mbeleni zaidi huko sisi tunaendelea tu manufaa tu makubwa mazuri mbeleni hapo, na kubwa zaidi tunapenda kuambia tu kule benchi la ufundi na viongozi, kiukweli sio vichika sasa hivi kidogo tunaona kama timu yetu kwa sasa hivi kidogo mechi change kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa sasa hivi waweze kutafuta wachezaji wapya ili waweze kuongeza nguvu katika timu yetu ya Mashujaa, kwa sababu kiukweli sasa hivi tumeshuka kidogo kiwango kupitia wachezaji, mtanishaji wa mwanzo na sasa hivi inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sasa hivi tunapenda kukwambia benchi la ufundi na viongozi waweze kutafuta wachezaji wengine wapya kutuongezea nguvu ili tuweze kupata ushindi mechi za baadaye huko mbeleni ili tuweze kushuka daraja. Ya matarajio makubwa tunapenda kuambia kwa sisi Mashujaa kwa kupenda kushuka daraja tuwezekana, na mbeleni huko timu yetu itakuwa nzuri zaidi na zaidi.
Naitwa Papa Kajogo kutoka Mwandiga. Nazungumzia swala zima la timu yangu ya Mashujaa. Nilikuwa kama mshabiki ambao ni mwanakikundi na kikundi chetu kimeandikwa risasi kwetu ni changamoto kutoka Mwandiga. Tunazungumzia uhalisia wa timu yetu kwa sasa, tunaona kwamba haiko vizuri kulingana na performance yake. Mchezo wake sasa hivi umekuwa hautuhamasishi sisi mashabiki, na tunaposema kwamba hautuhamasishi ni kulingana na mchezo wenyewe unavyochezwa. Timu ina support ya mashabiki wengi, lakini utendaji wa timu inavyotakiwa sio kabisa inavyotakiwa kama timu. Kumbe kwa sasa Mashujaa inatakiwa iangalie ni wapi tunafeli, na tukizingatia kwamba tumefika hatua za mwisho na tukikaa vibaya tunaweza tukashuka mpaka daraja. Leo tuna pointi 24. Inafikia leo hatua tunacheza na Fountain Gate, ni timu nzuri, lakini tukiangalia performance ya timu yetu sisi na tunakoelekea, tunahisi kabisa kama leo mchezo tunaweza tukaupoteza kulingana na kiwango cha timu yetu. Timu yetu imeruzi sana, na tunasema imeruzi kwa sababu wachezaji tunaosajili sio wanaotakiwa kuitumikia timu yetu ya Mashujaa. Kumbe inatakiwa waangalie vizuri wapi tunafeli. Kwa mfano tukiangalia kuanzia namba 9, namba 10 timu haina, winga 7 na 11 haina. Kwa hiyo hizo ni sehemu mojawapo za kuangalia kabisa kama timu yetu ina moja ya chachu kukosa matokeo, kwa sababu tunacheza mpira lakini matokeo hatupati. Hilo ni tatizo la ushambuliaji.
Kwa majina naitwa Rajabu Ramadhani Musa almaarufu Mzanzibari, shabiki kindakindaki wa Mashujaa Football Club, na ni miongoni mwa mashabiki ambaye sisi tumeshiriki kuipandisha ligi kuu, lakini sasa hivi tunapitia changamoto kwa sababu timu yetu haiko vizuri kikweli, hasa kwenye safu za ushambuliaji na viungo, ni kiukweli ni kwa timu nzima. Lakini bado nafasi tunayo kwa sababu hatupo nafasi mbaya sana, kwa sababu hatujawa katika mstari mwekundu. Japo pointi zinakaribiana, na kwa bahati nzuri kesho ni mchezo wa nyumbani, kwa hiyo tuna nafasi ya kujitetea, kujihakikishia kubaki ligi kuu msimu huu. Matarajio yetu sisi kwanza ni ushindi, kihali ya vyovyote ni ushindi, kwa sababu michezo iko inasalia ukingoni, na ukiangalia tumebaki na mechi chache za nyumbani.
Kwa hiyo kesho kufa au kupona ni lazima tupate ushindi kujihakikishia kubaki ligi kuu, kwa sababu michezo ya nje huwa haiaminiki, lakini nyumbani mtu huwa anajihakikishia kupata ushindi. Kwa hiyo nafasi yetu si kubwa kwa kesho, ni kupata ushindi.
Kwa majina anaitwa Twala Mahmudu Bwanza, ni mkazi wa Mwandiga, ni shabiki wa Mashujaa FC ya Kigoma. Mchezo wa kesho Mashujaa vs Singida Fountain Gate, kwa upande wangu mimi naona kwa sababu timu yetu ni nzuri na kila idara tumejipanga vizuri. Kwa hiyo mimi naona pointi 3 kesho ni lazima. Yaani liwake jua, iwe mvua, pointi 3 ni lazima. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi naamini timu yangu naiamini, tunaenda kupata ushindi wa nguvu na magoli mengi kwa zidi ya mchezo wa kesho. Mashujaa msimu ujao ni timu ambayo tunaitegemea kwenda katika ile top 10 bora, top 4 bora ile ambayo unaweza tukaenda kwenye mashindano makubwa zaidi ya NBC Premier League. Kwa ni timu bora ambayo kwa sasa tunaiangalia kiundani mpaka mbele, kwa sababu mpaka leo hatujawa na matokeo mabaya. Na naamini tukijipanga vizuri tunaweza tukafika mbali na tukutoka nafasi nzuri kwenye lineup ya msimamo wa ligi.